Wanafunzi kutoka shule sita kwenye kata ya Vingunguti wanaounda kamati ya ulinzi na usalama kwa wanafunzi wenzao dhidi ya vitendo vya ukatili na utoaji taarifa wamepata mafunzo maalum ya utoaji taarifa dhidi ya vitendo hivyo kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali la Damax ambalo limejikita katika kata hiyo ambayo inaelezwa kukithiri kwa vitendo hivyo. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti.
Joanita Balema ni afisa ustawi jamii kata Vingunguti, amesema mpango huo wa kuwapa mbinu ya kuwajenga ujasiri watoto wa shule ni muhimu kwa kuwa utawezesha watoto hao kutoa taarifa katika vyombo husika pindi watakapofanyiwa vitendo hivyo vya ukatili.
Watoto tunawasaidia, tunawajengea uwezo ili na wenyewe pia wakawajengee na wenzao mashuleni, lakini pia wakawajengee na wenzao ambao wako mitaani hawana sehemu ya kujua hizi habari. Kwa hiyo watoto watatusaidia kuwaelimisha wenzao na wenzao waelimishe wenzao, lakini pia kwa upande mwingine pia tunashughulika kwenye jamii moja kwa moja, kuongea na kila mwananchi, aidha kwa kutembelea kwenye kila kaya au kwa kufanya mikutano ya wananchi.
Na watoto wengi wanafanyiwa ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Hasa kwa mkoa wangu wa kipolisi Ilala, kesi nyingi ambazo ninazipata zinatoka kwenye mashule. Sasa baada ya kuona hivyo, tuliweza kushirikiana na Damax ili kuweza kuangalia ni nini tunaweza tukafanya nini ili kuweza kupunguza haya masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Kwa ukatili kwa eneo zima la Dar es Salaam bado ni changamoto. Ukatili unaendelea, kama ukiangalia vyombo vya habari unaweza kuona unaongezeka kwa kiasi kikubwa. Watoto wanafanyiwa ukatili, hasa kubakwa. Ukatili wa kingono umekuwa mkubwa sana, lakini bado ukatili wa kimwili, kupigwa, watoto kuumizwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo uvunjaji wa haki za watoto umekuwa ukiendelea kwa kiasi kikubwa.
Baadhi ya wanafunzi kutoka shule za kata za Vingunguti wanaeleza namna walivyojengewa uwezo wa kutoa taarifa bila woga wa vitendo hivyo vya ukatili.
Nashukuru kwa somo hili la ukatili wa kijinsia kwa kuwa nimepata elimu na nitakuwa mwalimu kwa wanafunzi wenzangu ili waweze kujikinga na ukatili wa kijinsia.
Wanatufundisha na wanatuelimisha, na pia mimi mwenyewe ningependa baada ya kutoka katika semina hii au mafunzo haya nikawafundishe vijana wenzangu wa mtaani ambao hawajapata elimu kama hii juu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto na hata watu wengine ambao wanafanyiwa huko nje ambao hawajajua bado njia gani ya kujilinda na kuepukana na huo ukatili wa kijinsia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Taarifa ya